Tuanzie huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hii leo uongozi wa bodi ya wekundu wa Msimbazi umeketi na waandishi wa habari kumtangaza mtendaji mkuu mpya wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Zaidi tumsikilize mwenyekiti wa bodi Simba.
Mohamed Dewji.
Lakini nichukue nafasi hii kumtambulisha CEO mpya wa Simba Sports Club, anaitwa Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez, karibu sana Simba. Ni msomi, ni mtu wa matendo, sio mtu wa maneno mengi. Kwa hivyo tunakutakia kila laheri, na sio kwamba mimi ndio nimemteua. Kwa nini? Mimi sina hiyo dhamana ya kumteua. Ni tulikuwa na mkutano wa bodi jana, yeye alikuwa na act, na hata kwenye ile position ya kuact yenyewe kulikuwa watu ndani ya bodi ambayo walipendekeza yeye act. Kwa hivyo ameendelea kuact, na jana tena kulikuwa na ajenda kutafuta CEO mpya. Kwa hivyo wajumbe wamempendekeza na baadaye wote wengine wamemuunga mkono kwamba wana imani naye, na ndio bodi rasmi imemteua. Kwa hivyo karibu sana Simba Sports Club. Hii ni taifa kubwa, hapa kuna pressure, hapa kutakuwa na mambo mengi mazuri na za ovyo. Kwa hivyo lazima uwe na ngozi ngumu, kupambana, lakini kupambana kwetu ni sio kupambana vibaya, lakini ni kuendeleza nini ushindi wetu, falsafa yetu ya Simba. Kwa hivyo karibu sana.
Haya ni wakati akimtambulisha CEO mpya huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez, ambapo alichukua nafasi ya Senzo Mazingisa ambaye yeye amehamia upande wa pili Young Africans kule.
Naam.
Uteuzi huo ambao ametangazwa rasmi hii leo, mwanamke huyu.
Sports Court.